Naomba nijibiwe ile swali lingine la pili
Gani hiyo?
ya mwana wa Mungu.
Ya mwana wa Mungu. Haya, Bwana Salim, rudi malize hiyo mwana wa Mungu dakika 2. Sauti ilitoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ita Yusuf, nyamaza.
Haya.
Ita nyuma yangu, ita Yusuf.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe microphone kwanza.
Anayo
Ita nyuma.
Microphone. Wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Asante. Kati ya Mungu na Mariamu, nani alibeba mimba?
Swali jibu, sauti, sauti, sauti.
Oh, sauti. Oh, ni sauti unataka?
Yeah.
Ah, sauti ilikuwa ya Mungu au ya nani? Labda tuulize Yesu, kwa sababu Yesu si ndiye alikuwa pale. Yesu anasemaje sauti ilikuwa ya nani? 5:37 kitabu cha Yohana. Yesu atatujibu sauti ilikuwa ya nani?
Inasema 5:37.
Yesu atatuambia sauti ilikuwa ya nani?
Wala oh. Yohana 5:30 37 inasema hivi mwalimu wangu.
37. Naam.
5:37 inasema hivi.
Kitabu cha Yohana.
Niko hapa nasema na Baba aliyonipeleka
Sikiza, Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka, maanake Mungu aliyenituma.
amenishuhudia,
Kwanza Mungu amenishuhudia mimi Yesu. Ehe.
sauti yake
Sauti yake Mungu.
hamkuisikia wakati wowote.
Mpe maiki.
Anayo.
Ukisikia wakati wowote, kuna wakati fulani Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikika wakati wowote, wakati wowote. Hiyo microphone imekosa maji.
Haya, mpe msomaji.
Endelea, endelea.
Sio mimi, Yesu ndiye anasema sauti ya Mungu haijawahi sikika wakati wowote.
Mwalimu wangu, na unajua, mpe msomaji mike.
Naam.
Unajua ukienda kumtongoza msichana mwambie nakupenda, hawezi kujibu, amenyamaza, maana yake amekubali. Sasa huyu amenyamaza, hawezi
Oh.
Sijakubali, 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 sijakubali mimi.
kujibu. Sasa umekubali eh? Haujakubali, basi umepinga Biblia. Asante. Yesu anasema sauti ya Mungu haijasikika, wewe unasema kulikuwa na sauti. Sasa wewe pingana na Yesu. Yesu anasema sauti hakuna, wewe unasema iko. Sasa sisi tunasoma tu maandiko, wala hatulazimishi.
So mwalimu, asante.
Ndio.
Acheni mwingine tena aje hapa akaweze kupeana jibu lake.
Asante sana. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Kila siku usiongojee mtu mzima aseme nimekubali. Wakati mwingine anaondoka tu anaenda, maana yake imeeleweka na iko sawa. Haya, mpe mwenye t-shirt nyeupe, nafikiri hajauliza swali hata moja.
Anayo.
Haya, habari yako rafiki yangu, unaitwa nani kwa majina?
Nzuri. Naitwa Daudi,
Unaitwa Daudi. Karibu sana bwana Daudi kwenye mkutano.
na lingine naongezea Muigai, Daudi Muigai.
Asante bwana Muigai Daudi, karibu kwenye mkutano.
Asante.
Ndio, una swali ungependa kuuliza Waislamu?
Nina swali, maswali yangu ni kama mawili.
Haya, uliza.
Swali la kwanza,
Ndio.
kutokana na Biblia.
Aha.
Nimekusikia mwenyekiti hapo ukisema hata umo umesikia kwamba kitabu hiki kilikuwa corrupt. Kweli ni kweli, si kweli?
Aha. Kweli kabisa, wala siwezi kukataa kabisa, corrupted sana
Kweli kabisa, kweli kabisa. Na msomaji amekuwa akisomea hapa aya inasema kwamba nabii anatoka Uarabuni katika kitabu kile kile ambacho kimekuwa corrupt.
kabisa, kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Ndio,
Sasa naomba hivi, kama wewe bwana mwenyekiti, kwa heshima yako unisaidie.
ndio, ndio.
Bwana mwenyekiti, naomba hiyo. Na kesho mkiwa hapa, tafadhali muweke mazingira mazuri, manake huku nyuma siku nzuri.
Swali.
Naomba hiyo kwa utaratibu wa muhadhara, naomba hiyo.
Huyu bwana anaongea ni Mkristo alafu kidogo amepiga. Sasa huwezi kumcontrol mtu kama huyo.
Sasa maisha yangu yako hatarini juu yake, anaweza nipiga nyundo.
Yaani
Naomba muwe na mazingira mazuri wakati mnakuwa na muhadhara.
turudi nyuma pale sasa, turudi nyuma. Turudi nyuma. Turudi nyuma. Turudi nyuma. Endelea sasa.
Sasa bwana mwenyekiti, naomba hivi nijibiwe hili swali la kwanza, vitabu ambavyo viko corrupt viweze kuondolewa, tubaki na ile tutafuata, ili umma uweze kuelewa, usichanganyikiwe.
Ndio. Aha. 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 Ndio. Aha.
Utoe hivyo vitabu ambavyo havipatikani kwa sasa, vitolewe, ama ulete kile ambacho hakiko corrupt uweke hapa tukisome.
Asante. Asante.
Swali la kwanza hilo.
Wewe nimekushukuru sana.
Haya, swali la pili.
Hiyo ni ya mwenyekiti kwanza, nataka nijibu alafu uulize swali ya mwalimu. Kwa sababu mwenyekiti ndo alisema.
Asante.
Chukua maiki ya kwako. Kabla sijasema Kitabu hiki kimekuwa corrupted. Nimesema hivi kwamba kitabu cha Biblia kina maneno sampuli ngapi? Watu wote walisikia na imerekodiwa. Nimesema ina maneno sampuli ngapi?
Tatu.
Sampuli ya kwanza ni gani? Kama umesikiliza vizuri kweli, ama ulikuwa unasikiliza tu sehemu nitakosea ndio ukuje urekebishe, au ulisikiliza kila kitu? Nataka nijue. Nilisema ya kwanza ni maneno ya nani?
Kama mwanafunzi nilishika sehemu ambayo nina mashaka nayo.
Sasa narudia. Maneno yako matatu, sawa eh?
Sawa mwalimu.
Kuna maneno ya kweli kabisa ya Mungu kwenye nini?
Kwenye Biblia
Na kuna maneno ya kweli kabisa ya Mungu kwenye Biblia ya manabii.
kweli
Maneno ya pili ni ya nani?
ni ya Mungu,
Ya kwanza ni ya Mungu, ya pili ya manabii, ya pili ni ya waandishi ambao wanamtukana Mungu na wanamtukana manabii.
ya manabii.
Ndio nikasema unaposoma Biblia unatakiwa unayajua yote ili uchukue yanayokufaa mazuri, usiende ukamtukana Mungu. Ndio nikasema hivyo. Sasa mimi katika Biblia hiyo ndio maana nikazuia walimu wangu wote, nikatoa mfano mdogo tu. Kuna maneno zaidi ya 1000 ya kumtukana Mungu kwenye Biblia, lakini hujawahi kusikia tukisoma hapa. Leo nimesoma moja tu ili kuhakikishia watu wasiseme nimesingizia. Nikasoma moja kuonyesha tu kwa mfano tu. Nikasema kuna maneno mengi kwenye Biblia ambayo hayafai. Hayo hayafai ndio hatusomi, lakini yale yanafaa tunasoma.
Kweli kabisa. Sasa ningelipenda hayo ambayo mnayasoma nisaidiwe na hayo, kwa sababu
Sasa uliza swali
katika sehemu tatu hizo unazungumzia, nataka ugawanye hivi vitabu katika sehemu tatu ili niweze kuelewa, kwa sababu sijaelewa mpaka sasa vile unasema, sijaelewa.
ndio. Aha. Hebu sasa nataka uelewe kwenye Biblia.
Ugawanye katika sehemu tatu. Ndiyo mwalimu.
Wewe unaamini Biblia?
Naamini vitabu vyote vilivyo hapa, vyote vilivyo hapa, naamini
Unaamini kitabu cha Biblia? Unaamini sio? Kwenye Biblia kuna maneno ya Mungu?
kitabu kile kimeandikwa chote cha Mwenyezi Mungu,
Nauliza swali, kuna maneno ya Mungu kwenye Biblia?
kitabu chote maneno ya Mwenyezi Mungu.
Nauliza tu swali, kwenye Biblia kuna maneno ya Mungu ndio au la?
Ndio nikajibu kitabu chote Biblia hiki maneno ya Mwenyezi Mungu, kitabu hiki.
Hebu nikuulize swali, kwenye Biblia kuna maneno ya manabii?
Na mwenyekiti, Biblia hii ina mambo hayo yote unayoyataja. Twende haraka tusaidie umma
Haya, sasa tuweke chini. Kumbe ana maneno hayo yote niliyoyataja, kuna ya manabii, ya Mungu na ya wanadamu, si ni kweli?
kabisa.
Sasa hapo tushaelewa.
Sasa swali langu nigawanyie mimi, hiyo ndio shaka ninalo, nigawanyie sasa.
Asante sana. Haya, mpe.
Maanake kinaleta mtafaruko kati tunakibeba, tuseme ya kweli, tubebe yale ambayo ni ya
Wacha nikugawanyie 22:18 Ufunuo na kugawanyia sasa, alafu tunaendelea. Tunataka kugawanyiwa 22:18.
22:18.
Ndio.
Namshuhudia kila mtu
Namshuhudia kila mtu
ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
cha Biblia. Ndio, ndio, safi, ndio,
Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima.
ndio. Sasa hiyo kazi mimi nimekatazwa na Biblia. Wewe unataka niondoe yale mabaya nikuachie yale mazuri tutumie. Mungu amesema hakuna kuondoa. Yote vile iko tuisome hivyo hivyo. Biblia imekataa. Alete swali.
mwalimu wako ulipokuwa kwenye kiwanja pale akatupa aya kwamba manabii wote walikuwa Waislamu.
Aha. Ndio.
Kweli sawa, nakubali.
Aha.
Nataka arudi pale anidhihirishie kwamba manabii wote walikuwa Waislamu kwa mujibu wa Biblia.
Aha.
Naomba manake
Kunywa.
nafikiri tutakaa hapa, nijibu kwa hapa mwanzo, kisha twende pale manabii wote vile.
Haya. Haya, naomba inshallah Bwana Salim urudi tu mwenyewe hapo, kwa sababu wewe ndio umesema manabii wote wali. Hebu tulia, tulia. Tulia Salim, njoo. Unajua nilikuwa nataka nimpige na kisu, wacha niamshe panga. Naona huyu atamuumiza, wacha nimlete kijana mdogo. Wewe utamuumiza, mwache, kaa chini. Kasim, sasa mdhibitishie manabii wote walikuwa Waislamu kwenye Biblia, ndio amesema. Fundisha inshallah. Nafikiri kwa ajili ya muda pia itakuwa ni swali yake ya mwisho. Haya.
Ndio tunamalizia. Unamjua, nimemwonaona kidogo kwa sababu ni yule msabato ambaye anajifundisha
Miaka 13
mdogo sana, lakini hajawahi toa mic kwa mkutano wa Sabato. Leo mimi nitakutengeneza vizuri. 20:20 Nyakati wa Pili. Twende baba.
Mambo ya Nyakati ya Pili.
Anza wa kwanza ndo mzuri. Wewe nabii kwanza uzuri wake amekubali manabii wote walikuwa Waislamu. Sasa nataka tu ithibitishwe.
Kwenye Biblia mambo rahisi sana. Sijui Wakristo wengine mtakuwa mnaongojea ni kama manabii walikuwa Waislamu. Kama mtu anataka kusilimu, jamani, ni bure. Na ujue ukisilimu lazima ukubali Yesu. Wewe ukikataa kusilimu, maana yake unasema mimi simtaki Yesu, nampinga Yesu. Hiyo ndio maana kukataa kusilimu. Kwa sababu Muislamu awe Muislamu mpaka aseme Yesu alikuwa nabii wa Mungu, Musa alikuwa nabii wa Mungu, Ibrahimu alikuwa nabii wa Mungu, na pia vile vile afanye ibada ambayo manabii walifanya. Twende, wewe ndio umechelewa. Tumeweka mkutano mapema ukajichelewesha mwenyewe. Twende 20:20
Nyakati 20:20 nasema hivi mwalimu wangu.
iseme Wa kwanza.
Nyakati ya kwanza na ya pili. Wa kwanza anasema hivi mwalimu wangu, 20:20 nasema hivi.
Naam.
Mambo ya Nyakati ya pili, samahani mwalimu.
Naam, kwa sababu watu hakuna mtu aliandikwa hapa yeye ni Muislamu. Muislamu unamjua kwa vitendo vyake basi. Ukiona vitendo vya Uislamu utajua ni Muislamu. Ukiona mtu ni mlevi mlevi, mbishi mbishi, ujue si Muislamu. Muislamu hakui na hizo tabia. Na kama ni Muislamu ako nayo tabia, ujue sio Uislamu umemwamrisha, ni yeye mwenyewe amefuata akili zake. Uislamu unataka mtu aishi vizuri na heshima na adabu, umheshimu hata mtu ambaye sio Muislamu. Twende baba.
Mambo ya Nyakati ya pili 20:20.
Na lazima uamini hivyo. Twende.
Inasema wakaamka asubuhi Na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Na nini? Katika Tekoa. Naam.
Na walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka, akasimama enyi, Naam.
Yehoshafati akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, Mwaminini Bwana Mungu wenu.
Kitu gani? Kwanza mwaminini Bwana Mungu wenu.
Mwaminini Bwana Mungu wenu.
Ndivyo. Badilishia mic tafadhali, haraka haraka, time inaisha alafu mpelekee microphone nyingine. Harakisha tuko. Chukua mic safi. Twende. Alafu nataka niangalie vitendo vya manabii watatu, harakisha tena.
Inasema mwalimu wangu kwa mkono wa paka.
Naam.
Inasema enyi Yuda nanyi wenyewe wa Israeli, enyi wenyeji wa Yerusalemu, Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika.
Naam. Waaminini.
Waaminini manabii wake, ndivyo
Ndivyo mtakavyo imani. Nabii mkubwa kuliko wote ambao kwamba Mungu alimchagua akamfanya baba mataifa ambaye ni Ibrahimu, alikuwa anaitwa Abrahamu. 17:3 kitabu ni cha Yohana Mwanzo. Huyo Abrahamu alikuwa wa dini gani? Ibada zake zilikuwa vipi? Alikuwa Muislamu? Alikuwa Mkristo? Alikuwa Myahudi? Alikuwa hana dini? Alikuwa pagani? Ituambie. Twende baba.
17 ngapi?
3.
3 inasema hivi.
Naam. Abrahamu akafanya nini?
Abrahamu Akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akitaka kuongea na Mungu anaanguka kifudifudi.
Mungu akamwambia akisema,
Mungu anamwongelesha wakati Ibrahimu anasujudu hivi, si kupiga magoti, anaanguka kifudifudi. Akasemaje?
Mungu anasema Mimi agano langu nimefanya nawe.
Nini? Mimi Shuka haraka hapo, jina lako halitakuwa.
Kwa jina lako,
Anamwambia wewe Abrahamu, jina lako
jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
anaambiwa utaitwa tena Abrahamu, utaitwa nani?
Lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Litakuwa nani?
Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba ya mataifa mengi.
Ibrahimu ni jina ya Kiislamu ama Kikristo?
Muislamu.
Anayesujudu ni Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Twende kwa Musa 34:8 Kutoka.
Kutoka
Tuna mpaka Yesu tunafika kwake. Yeye ndo ametaka manabii. Twende baba.
30 na ngapi?
34:8.
34:8 nasema hivi.
Niwaangalie hao manabii watatu wakubwa.
Musa akafanya haraka.
Musa Musa akitaka kufanya ibada yake kwanza anaanza na rukuu, unafanya haraka. Twende.
Akainamisha kichwa chake.
Baada ya hapo Musa pia anafanya kama Ibrahimu. Hakuna mambo ya kuimbaimba, mambo ya ngoma ngoma, hapana. Mungu anataka aabudiwe kwa kupeleka uso chini. Twende.
Akainamisha kichwa chake hata nchi, Akasujudu.
Akafanya nini? Akasujudu. Musa pia kuja kumpiga Ibrahimu, anafuata njia hiyo hiyo. Wana wa Israeli wote, kwa sababu walitumiwa manabii wengi, walikuwa wanafanya vipi? Nyakati baba 7:3-7. Wewe ndio umeuliza swali ambayo iko na maandiko mengi. Twende.
Mambo ya Nyakati.
7:3, harakisha baba.
Niko hapo mwalimu wangu.
Nitoe andiko mbili alafu nimpe maiki.
Ya kwanza na ya pili.
Ya kwanza 7:3.
7:13 inasema hivi mwalimu. 7:13.
7:3.
7:3 inasema hivi mwalimu wangu.
Naam.
Na
Wewe 3:7. Nyakati wa pili.
7:3.
Naam. Changamka magharibi wa kufunga.
Niko hapo Mambo ya Nyakati ya pili.
Alafu kwa sababu Watu sijui mbona mnakuanga wajanja, si ungekuja mapema? Yaani unangojea inafika 5 ndio unajileta. Unakaa alafu unasema time time time. Hautaki watu tuwafundishe. Twende.
Wakatazama wana wa Israeli wote, wakatazama wana wa Israeli wote,
Ati nini? Wana wa Israeli wote, si nusu, wote walifanya nini?
waliposhuka ule moto,
Waliposhuka ule moto kutoka mbinguni wakafanya nini?
utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu
Naam, wote wakasujudu, wakafanya nini?
kifulifuli hata nchi sakafuni wakaabudu.
Watu wakitaka kuabudu lazima usujudu kama vile Waislamu. Mambo ya kupiga makofi, mambo ya kupiga magoti, mambo ya ngoma, hakuna nabii aliyokuwa anafanya.
Hata yeye anasema hakuna.
Hata yeye anasema hakuna. Bado sijamaliza, twende kwa Yesu 26:39 ya Yohana Mathayo.
Mathayo
Yesu pia tumalizane naye. Unajua Mwenyezi Mungu akikuumba wewe si kwamba wewe ni mtukufu kuliko nabii. Yaani nabii apeleke uso wake chini, alafu wewe uso wako uone ni mzuri sana. Ikifika time ya kanisa unaenda unakaa kwa kiti kama boss. Saa 4 hakuna. Manabii walivyokuwa wanapeleka, pia wewe unafaa upeleke hivyo hivyo. Na kama kuna sehemu tukufu kwa uso wako ni uso wako, kama kuna sehemu tukufu katika mwili ni uso wako, hiyo uso basi anguka umsujudie naye Mungu wako aliyekuumba. Twende baba.
inasema akaendelea mbele kidogo,
Yesu alikuwa imamu, yani kiongozi, akaendelea mbele kidogo.
akaanguka kifulifuli,
Pia Yesu akaanguka kifulifuli.
akaomba akisema,
Akitaka kuomba huwa anasema, anaanguka na anaomba, anamuomba Mungu, anasema Baba, ikiwezekana.
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si
Hawezi ukaongea na Mungu kama hujasujudu, mnajidanganya peke yake. Andiko la Qur'ani nimalizie 48:29 sasa.
48.
Mimi sikukutuma uchelewe wala uulize leo, malizie.
Tumeambiwa kwenye Biblia tu, usiende kwenye Qur'ani kabisa.
Oh, imeisha eh?
Maliza na Ufunuo.
Ufunuo twende 22:8-9. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, nimalizie naye.
22.
Yaani niko na maandiko ya Biblia karibu 1000 ambayo inaonyesha Wakristo wafuati hiyo ibada ya manabii. Zaidi ya 1000. Wachana ya amehifadhi za matusi na zile ambazo kwamba inamtukana Mungu. Mimi nimehifadhi za ibada za Waislamu wote iko ndani ya Biblia. Wakristo tu ndio wafuati. Na kama Mkristo atafuata Biblia ilivyoandikwa, wallahi anajileta msikitini yeye peke yake bila kufuatwa na mtu. Lakini kwa sababu wao wanapinga, wanafuata mchungaji, inakuwa ni tofauti. Sio kila mtu anayemuita Yesu Bwana Bwana ataingia katika ufalme. Ni lazima ufanye vitendo vya mapenzi ya Mungu ndio uingie mbinguni. Usijidanganye ati mimi niko na jina la Yesu, mimi niko. Yesu alibebwa na shetani kuliko mpaka mlima mrefu, akaonyeshwa milki ya dunia, akaambiwa nisujudie, na shetani hakumwogopa Yesu wala hakukuwa anatetemeka. Wewe unaambiwa leo tukitaja jina la Yesu, yeye shetani anatetemeka, anatoka mbio. Yaani jina tu, wakati alimbeba yeye mwenyewe hakutetemeka. Twende baba,
Inasema 22:9 anasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjali wako na ndugu zako manabii na yeye ashikaye maneno ya kitabu hiki,
nimalizie hapo magharibi. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi na nani na wale yoyote anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia afanye nini?
msujudieni Mungu, msujudieni Mungu.
Wafanye nini? Bas, na hiyo ndio watu wameikataa, wakaweka kando, wakasema hapana, sisi hatutaki kusujudu, tunataka kufanya vitu vingine. Na kwa sababu imefika wakati wa kumsujudia Mungu, sasa hivi tunaenda kumsujudia Mungu, haturuhusi kuendelea. Mwenyekiti, na kurudishia kwako Mike.
Haya, asante sana. Nafikiri kwa sababu tumekuwa hapa siku 5 takriban, na nashukuru sana wenyeji wa hapa, tumekuwa na amani, tunashukuru. Naomba kila siku tufanyiane dua na tutapanga siku tutarudi tena.